Thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Kwenye mstari huu wa tatu katika Biblia yako inaendelea, lakini katika kitabu ilifupishwa mstari huu wa tatu. Mstari wa tatu kwenye Biblia yako imeandikwa hivi: amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Mstari wa 31, msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Bwana Yesu asifiwe. Mstari huu wa 33 na mkazo kwamba bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hayo yote ni yapi? Ni haya ambayo yametamkwa kwenye mstari wa 31 na wa 32 kwamba msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa tumeambiwa hotuba hii ya mlimani ilikuwa inazungumzia nia, inatoa nia sahihi kwa ajili ya maisha ya Kikristo. Kwa nini? Kuna namna ukisoma hapa maandiko vizuri kwenye mstari huu wa 31, 32, 33 inakutaka wewe Mkristo kujitofautisha na watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kujitofautisha na watu wa mataifa kwa namna gani? Kwa sababu yale ambayo wanayasumbukia watu wa mataifa ndiyo hayo. Kuna muda unajiuliza wewe ambaye ni Mkristo, ni mtu wa Mungu, unayasumbukia hayo hayo. Kumbe unaambiwa Mkristo usisumbukie haya ambayo hata watu wa mataifa wanayasumbukia, lakini sisi tunaambiwa tutafute kwanza ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Tutafute kwanza ufalme wake, na katika kuutafuta ufalme wake maana yake kuna hizi gharama ambazo unatakiwa uzitoe kwa ajili ya kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote tutazidishiwa. Gharama za kutafuta ufalme wa Mungu ni kuacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Gharama za kutafuta ufalme wa Mungu ni kuwa tayari kuacha usingizi, kuwa katika kuomba wakati ambapo wengine wamesinzia, wamelala, wakati wa usiku wa manane, uamke umuite Mungu. Hizo nyakati ni gharama, kwa sababu sio rahisi. Gharama hizo ni pamoja na kuamka asubuhi wakati wengine wamelala, wewe unaamka asubuhi na kujiandaa kuja katika ibada. Hiyo ni gharama ambayo uwe nayo. Gharama mojawapo ni pamoja na kuwahi katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Unautafuta ufalme wa Mungu, kujiweka kuwa karibu na Mungu, kusikia sauti ya Mungu. Ndivyo kujitofautisha na kuto kusumbukia yale ambayo pia mataifa wanayasumbukia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama ni kuvaa, hata watu wa mataifa pia wanajiuliza tuvae nini, tunywe nini, tule nini, lakini kuna kitu kinapungua kwao ambacho kwa Mkristo kinatakiwa kipatikane, ni kuutafuta ufalme wa Mungu. Kwa namna gani? Kujitoa kumtumikia yeye katika kile Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaenda sawa sawa.
Amen.
Hivyo basi, kama Mkristo, fanya kuwa tofauti na hawa watu wa mataifa. Kwa namna gani? Kwa kujitofautisha, kwa sababu unavyoshindwa kujitofautisha na hawa watu wa mataifa, tunakuwa katika mstari mmoja. Anajiuliza nitavaa nini, nitakula nini, nitakunywa nini, lakini hana nafasi ya kumtafuta Mungu na kumpelekea Mungu mahitaji yake na kujiweka tayari kwa lile kusudi la Mungu ambalo amelikusudia amtumie. Then Mungu anayajua mahitaji yako hata kabla haujamuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kama tumeenda vizuri kwenye hii sura ya 6, tumeona hapa mistari inazungumzia kwamba Mungu anayajua mahitaji yetu hata kabla hatujamuomba. Kwa hivyo kumbe kinachotakiwa hapa ni kuwa waaminifu katika kumtafuta yeye, katika kusikia sauti yake, kusikia mwongozo wa Roho Mtakatifu. Ndivyo ilivyo, na matokeo yake ni kwamba tunakuja kupokea yale ambayo ni mahitaji yetu ambapo wakati mwingine hatujamuomba.
Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kwa nini tu? Kwa sababu tu tumeweka uaminifu kwa Mungu kwa kumtafuta huyu Mungu na haki yake na kukaa katika pendo lake kwa kusikiliza sauti yake. Matokeo yake ni kwamba tunapokea kile ambacho hata hatujamwambia Mungu wetu, hata hatujamuomba, kwa sababu anajua hitaji lako la kesho, ambapo wewe inawezekana kesho haujui utahitaji nini ama utapungukiwa nini, lakini Mungu amekwisha kujua. Kumbe wewe ukishakuwa mwaminifu kwa Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Anatenda. Kadri tunavyomtumikia Yesu, tunahitaji kuwa makini kwamba tusiruhusu kiburi cha kiroho kuathiri mitazamo na matendo yetu. Wakati mwingine tunaweza kutenda matendo mema na desturi nzuri na za kiroho kwa nia isiyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tahadhari. Kadri tunavyomtumikia Yesu, kumtumikia Yesu ndio tunamtumikia, tunahitaji kuwa makini tusiruhusu kiburi cha kiroho kuathiri mitazamo na matendo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mfano kabisa hapa halisi niseme kiburi cha kiroho ni kwa namna gani? Inawezekana tunamtumikia Mungu na Mungu akasimama kutuinua katika nafasi tunazomtumikia. Sasa tukaingiwa na kile kiburi cha kiroho kujiona kwamba yes I am, mimi ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Maana sasa kwa sababu Mungu anakutumia katika kiwango fulani kwenye eneo fulani ambalo unamtumikia, ukawa na ile mimi nina kibali, mimi ndo mwenye kibali katika kanisa lile, mimi ndo mwenye kibali, nisipoomba kanisa haliendi. Bwana Yesu asifiwe. Nisipofanya hiki mahali fulani hapaendi. Yaani unajawa na ile kujisikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni tahadhari, kwa sababu unaweza ukawa sawa unamtumikia Mungu lakini ukajawa na ile kujiinua. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba Mungu huwashusha wenye viburi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anajiinua, maana yake kwamba mimi kama ni wangeniita pale, ile pepo lingekuwa lishatoka, wanakauka makoo tu. Bwana Yesu asifiwe. No, tunatakiwa tumtumikie Mungu lakini tutembee kwa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na unyenyekevu, tuige mfano wa Yesu Kristo, kwa sababu alinyenyekea, alinyenyekea akashuka kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelekea kwenye kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ambayo ni Krismasi. Tunakumbuka kuzaliwa kwake. Amezaliwa kama mwanadamu, huo ni unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuige mfano wa Yesu Kristo, unyenyekevu na sio kujiinua katika maeneo ambayo tupo. Bwana Yesu asifiwe, au nafasi ambazo tunazo. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo akifanya kazi yake duniani alikuwa na uwezo wa kutembea juu ya maji, lakini kwa nini alipanda kwenye mashua? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ingewezekana angewaambia wanafunzi wake tuvuke kwenda ng'ambo. Inawezekana wangevuka kwa kutembea, wakienda wanazungumza tu baharini. Kwa nini alishuka, alipanda kwenye mashua wakavuka kama kawaida? Ni kwa nini? Kulikuwa na unyenyekevu. Yaani sio akutaka ile kujipandisha kwamba sasa mimi si nina uwezo. Yeah. Alinyenyekea. Na ndiyo mpaka wakati anaelekea kukiendea kikombe cha mateso, wanamtafuta, hakuwa moja kwa moja kwamba kureact kwa sababu ya nguvu yake. Ingewezekana angefanya chochote kwa wale maadui waliokuwa wanamtafuta, lakini alisimama kwa unyenyekevu. Unaona mpaka Petro anaamua kwenda sasa kimwili, kwamba apigane vita kimwili, anaenda kumkata sikio mmoja wa wale askari, lakini Yesu Kristo anafanya ukarimu hata kwa huyu ambaye sasa ni amesimama kama adui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na ukarimu ndani yake. Kwa hiyo tunapomtumikia Mungu tunatakiwa tuwe na ukarimu. Ukarimu utuongoze na tusiwe ni watu ambao tunakuwa sana kile kiburi cha kiroho kwamba sasa mimi niko kwenye huduma fulani, bila mimi haiendi. Bwana Yesu asifiwe. No, haitakiwi. Kiburi cha kiroho Kinaweza kuathiri mitazamo na matendo yetu. Wakati mwingine tunaweza kutenda matendo mema na desturi nzuri za kiroho kwa nia isiyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Wanafiki ni waigizaji katika mchezo. Matendo yao hayawakilishi wao ni akina nani hasa. Mafarisayo walitoa sadaka ili wengine wawaone, kwa kweli hawakuwa wakarimu hasa. Nia yao pekee ilikuwa ni kupata sifa za wengine, nao walipokea thawabu pekee wanayoistahili. Katika hotuba ya Yesu Kristo mlimani, anazungumzia utoaji. Ndivyo hivi hata hivi leo kuna tabia hizi za Mafarisayo kwamba mtu ameamua kutoa au kumsaidia mhitaji, lakini ameita waandishi wa habari, kamera za kutosha, anatoa msaada kwa wahitaji, piga picha, piga picha, sogea, haya inatoa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitendo sio ukarimu, kwa sababu unafanya ili watu waone. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya ili watu waone. Sasa umealika, kama ni mkutano, jamani, naenda kutoa msaada sehemu fulani, sasa naomba watu mje wengi. No, inaweza ikawa ni nzuri sana kwa kuona hivi, lakini huyu ambaye anaenda kupokea inawezekana akakupokea kwa sura ya tabasamu, mwishoni akawa na maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Nimejifunza kwa mtumishi mmoja Ambwene, kuna wimbo amezungumzia hili swala la ukarimu huu kwamba watu wanapigwa picha wameenda kupewa misaada, lakini sasa tunaita mpaka na waandishi wa habari. Maana yake ni nini? Kwamba tunataka tuonyeshe ulimwengu tumetoa msaada, tumetoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. No, hizi ni tabia ambazo Mafarisayo walikuwa nazo. Kwa hiyo Yesu Kristo anaikataa hiyo. No, umeamua kumsaidia mhitaji, sio mtangaze. Yule bwana yule jirani nisingempa unga jana, angelala njaa, nimemsaidia. Bwana Yesu asifiwe. No, kama ilitoka moyoni umemsaidia, mpe, mshukuru Mungu kwa sababu amekuwezesha hata kumsaidia mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa sababu umempa hela, alikuwa hana hela ya chakula, kesho ukimwona unamwona yule yule jana angelala njaa, nimemsaidia, nimempa 2000. Bwana Yesu asifiwe. No, sio ukarimu, sio sadaka hii ambayo tunaitoa. Na ninasemea hiyo kwa sababu inawezekana katika akili ukaelewa kwamba sadaka ni ile ambayo tunatoa tu madhabahuni. No, sometimes sadaka unaitoa kwa kumsaidia mhitaji unapopita njiani, unakuwa umetenda matendo ya ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo sadaka. Sasa usiitoe alafu baadaye ukawa ni mtu ambaye unajivunia kile ulichokifanya kwa yule mtu na kumtangaza. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kitu katika hotuba ya Yesu Kristo mlimani anakikataa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo kanuni ambazo anazitoa kwetu sisi wa Kristo tunavyoishi maisha ya Kristo, tusiwe kama hao watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa Mafarisayo nia yao pekee ilikuwa ni kupata sifa za wengine, nao walipokea thawabu pekee wanayoistahili. Kwa sababu Mafarisayo walifanya hivi, walikuwa wanafanya kwa ajili watu wawasifie na kuwaona kwamba wako hivi. Walipokea thawabu yao, yaani thawabu walioipokea ni kutokana na kile walichokifanya, kwa sababu walitarajia kupata thawabu kwa wanadamu, walipokea thawabu kutoka kwa kina nani? Kwa wanadamu, lakini kwa Mungu sivyo. Bwana Yesu asifiwe. Utoaji sahihi hufanyika sirini, katika ile Mathayo sura ya 6 mstari wa 3. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao, bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni lugha ambayo Yesu Kristo ameitumia, na katika hotuba za Yesu Kristo alitumia mafumbo. Hapa kinachozungumziwa ni utulivu katika sadaka na usiri katika kile unachokifanya. Sio kwa sababu umetangazwa ni mchango, sasa tunahitaji kununua vyombo kwa ajili ya kanisa. Unasimama, unanyosha mkono, mimi natoa 500,000, watu wanakupigia makofi, kumbe umeitamka kinywani, hiyo pesa huna, ila umefanya ili watu wakuone, ah, jamaa yuko vizuri, ametoa 500,000, ametuwezesha, ametoa milioni 5 amewezesha kanisa. Alafu baadaye unakuja kusumbua viongozi, wakikufuata, bwana nitafute wiki ijayo. Akija wiki ijayo, muda mwingine kama ni simu hata upokei. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kumbe kuna wakati umeifanya ili watu wakuone, ya jana yule yuko vizuri, au mama yule, baba yule yuko vizuri, changia milioni 5. Inaweza ikawa ni nzuri sana kutamka kwa watu, kumbe kuna namna unafanya wewe tu uonekane kwa watu, alafu katika uhalisia sicho hicho ambacho umekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Ya, tuwe na ukarimu. Unajisikia kufanya kitu, kifanye, wala usitake sana maneno au sifa kutoka kwa watu. Mshukuru Mungu amekupa neema hiyo kufanya, ishia hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yes. Kama ilivyo kwenye utoaji, Mafarisayo walisali hadharani ili watu wafikiri kwamba wao ni wacha Mungu. Sifa za wanadamu zilikuwa ndizo thawabu yao pekee. Mafarisayo hawa. Tunaposali tunapaswa pia tusiwe kama wapagani waliotamka kwa kurudiarudia, waliosali sala ndefu na waliotumia njia zingine kumshurutisha Mungu wao ayajibu maombi yao. Baba yetu wa mbinguni anajua tunachohitaji kabla hatujamuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tusiwe kama watu wa mataifa, kurudia rudia na kujaribu kushawishi au kumshurutisha Mungu wa hawa watu ambao sasa ni wasiomjua Mungu ajibu maombi yao. Mfano mzuri kabisa upo katika Agano la Kale, Eliya alivyowaita manabii wa Baali wakitaka kuthibitisha Mungu wa kweli ni yupi. Nilifurahi ni wakati ninasoma habari hii kwamba hawa manabii wa Baali wameshafanya jitihada zote, kila namna, hamna tu, wanajichanja chanja, kujichana chana, haiwezekani, Mungu ashuki. Wamefanya kila jitihada. Sasa inafika sehemu mtumishi wa Mungu Eliya kwa kujidai kabisa, inawezekana tena aliweka na mikono hivi, sikuwepo mimi, lakini ninabashiri aliweka na mikono hivi, anaambia jamani, muiteni Mungu wenu, labda amesinzia. Bwana Yesu asifiwe. Labda yuko shambani anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Labda ana nini, kwamba labda sasa amesinzia, mwamsheni, jitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walifanya jitihada kutwa nzima, wanahangaika kumuita Mungu wao, lakini haikuwezekana. Angalia alichokuja kukifanya Eliya kwenye ile sadaka, anawaambia mimina maji. Sasa maji, sasa wewe unataka kuwasha moto kwenye jiko ili upike, utamiminia maji kwenye kuni ili upike, unategemea moto utawaka? Lakini sasa angalia hii ajabu, anaambia mimina maji kwenye hii sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akamuita Mungu sasa mwenye moto ulao mpaka na haya maji. Nini kilitokea? Kulikula ile sadaka mpaka na mavumbi. Hakuna cha kwamba yalimwagika maji pale. Kila kitu kikalika. Kwa nini? Kwa sababu alienda kwa Mungu kwa imani, si kwa kutaka kumshurutisha Mungu kila anachokihitaji. Sasa Mungu wangu, Mungu wangu, hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. No, alienda kwa imani kwa kila ambacho anamuomba Mungu, na Mungu alishuka akatenda, na ikathibitika kwamba Mungu wa kweli ni yupi. Bwana Yesu asifiwe. Katika mistari ya 6 mpaka 13 Yesu alitoa mtindo wa sala. Unaanza kwa kuthibitisha uhusiano wetu na Baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hii sala ya Baba yetu ambayo ipo katika mstari wa 6 mpaka wa 13 ni mwongozo, ni kwa namna gani tuombe, kutambua, kuthibitisha uhusiano wetu na Baba yetu. Na ndiyo maana inaanza kwa kusema Baba yetu liye mbinguni. Kwa hiyo uhusiano wetu kwamba sisi ni watoto wake na yeye ni Baba, uanzie kwa kuthibitisha hapo. Lakini tunatambua Mungu kama Baba yetu, tunatambua kwamba yeye ndiye chanzo cha vyote tulivyo navyo na tunavyovihitaji. Na tunapojisalimisha kwake, tunaomba kwamba mapenzi yake yatimizwe duniani na katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Umeona maana yake sasa, baada ya kutambua ule uhusiano uliopo kati yake Mungu na sisi, tunaenda sasa kwamba kuyaomba yale mapenzi yake yatimizwe hapa duniani na katika maisha yetu. Katika kipengele cha mwisho cha sala tunawasilisha mahitaji yetu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kuleta mahitaji yetu kwa Mungu kabla ya kumtukuza kunalenga zaidi kupata mahitaji yetu kuliko kumwabudu yeye aliye chanzo cha vyote tulivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tujifunze kitu kwamba sio tu unavyoenda kwa Mungu moja kwa moja unapeleka mahitaji yako. Kumbe kuna namna Mungu unamuona ni sehemu tu ya kupeleka mahitaji yako. No, Mungu wetu anapenda kusifiwa, anapenda kuabudiwa. Hicho kitu anza nacho, mpe heshima yake kama Baba, msifu, mwabudu, mtukuze yeye, muinue. Utakapoanza na hizo hatua, maana yake hicho utakachokifanya ni manukato. Yakishamfikia akafurahi. Unategemea nini kinatokea? Baba ameshafurahi, umemfurahisha. Kama ni kwenye masomo, mwanafunzi unafanya vizuri, baba umemfurahisha. Utakachoenda kumwomba baba atakataa? Bwana Yesu asifiwe. Baba hawezi kukataa kwa sababu kuna namna umemfurahisha. Kuna namna umemfurahisha. Ndivyo ilivyo sasa. Maana yake mpe sifa, mtukuze yeye. Tambua uweza wake na nguvu yake kabla ya kupeleka mahitaji yako. Usiwe mbinafsi kwa kuwaisha tu mahitaji yako kwamba mimi baba Nimepungukiwa hiki, nimepungukiwa hiki. Mungu anajua umepungukiwa ndio, lakini umetambua kwanza ukuu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio anatambua kwamba umepungukiwa hiki, kama ambavyo maandiko yanatuambia kwenye sura ya 6 kwamba tuna uhitaji tule nini, tunywe nini, tuvae nini, ndio anafahamu. Lakini umetambua ukuu wake kwanza kabla ya kuyatamka hayo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi, kabla hujapeleka mahitaji yako, tambua ukuu wake na nguvu yake kwako wewe kama mtoto wake. Ukishalitambua hilo na ukampelekea hiyo, hazina zetu zipo duniani, mioyo yetu itakuwa kwenye vitu vya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Maana hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwako. Sasa kama hazina yetu na thamani na mioyo yetu tumeiwekeza katika vitu ambavyo viko duniani, na mioyo yetu itakuwa hapo. Lakini dunia yote hii itapita. Lazima tuwekee muda, tuwekeze muda na pesa zetu katika mambo yanayoufaa ufalme wa Mungu. Badala ya kutafuta thawabu hapa kupitia mali nyingi zaidi, tunaipokea thawabu yetu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wekeza muda wako na mali yako kwa ajili ya kutafuta ufalme wa Mungu, kwa sababu ilipo hazina yako ndipo moyo wako utakapokuwa. Kwa kufanya kazi ya Mungu na kuwekeza katika Mungu muda wako. Mwingine tu kutumia muda katika ibada, naona no, unapoteza muda. Lakini wewe ambaye unaupa thamani muda kwa ajili ya Mungu, unaupa thamani muda kwa ajili ya kuomba, unawekeza na hazina yako sasa inakaa mahali pazuri mbinguni, ambapo hiyo hazina yako itakapokuwapo na ndipo moyo wako utakapokuwapo. Tusiwekeze kwa nguvu zote katika dunia hii, kwa sababu dunia inapita. Bwana Yesu asifiwe. Inapita. Sasa kwa sababu inapita, umewekeza nguvu yako katika vitu vinapita, ndio baadaye. Lakini ukiwekeza nguvu yako na hazina yako katika umilele, huoni kwamba kuna faida? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa namna gani? Haimaanishi kwamba tusitafute pesa, haimaanishi kwamba tusiwekeze katika maisha yetu ya hapa duniani. Tuwekeze, lakini tukikumbuka kuwajibika katika kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tukifanya hivyo, Mungu wa mbinguni atatubariki katika maeneo yetu na katika kazi ya Mungu pia. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Yesu aliwaonya wanafunzi wasiwe kama watu wa mataifa wanaotanguliza mahitaji yao binafsi kabla ya mambo mengine yote. Yesu anasema, mniamini mimi, kama mtaupa kipaumbele cha kwanza ufalme wa Mungu katika maisha yenu, nitawatunza kama ninavyowatunza ndege na maua. Bwana Yesu asifiwe. Kipaumbele chetu kiwe ni Mungu. Lazima tuwekeze muda na pesa zetu katika mambo yanayoufaa ufalme wa Mungu. Badala ya kutafuta thawabu hapa kupitia mali nyingi zaidi, tunaipokea thawabu yetu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yafaa tuwekeze muda wetu, mali zetu kwa ajili ya kutafuta ufalme wa Mungu, ili hazina yetu mbinguni iwekwe, na ndipo mioyo yetu itakapokuwepo. Je, watu gani ni matajiri kuliko wote ulimwenguni? Ni wale wenye pesa na mali nyingi zaidi? Watu wengi hufikiri ndivyo. Akina nani wana furaha kuliko wote? Ni wale wenye umaarufu zaidi? Watu wengi hufikiri ndivyo, lakini katika masuala yote mawili wamekosea. Biblia inasema, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako, kwenye Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 21. Utajiri na furaha vinahusiana, lakini vyote viwili havihusiani na pesa. Tunaielewa hiyo? Utajiri na furaha vinahusiana, lakini vyote viwili havihusiani na pesa. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 6 mstari wa 6 unasema, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maneno mengine, utauwa pamoja na kuridhika ni utajiri mkubwa. Sasa unaelewa sasa maana ya kwamba furaha na utajiri na furaha vinahusiana, lakini vyote viwili havihusiani na pesa. Maana yake utajiri wa utauwa pamoja na kuridhika ni mkubwa sana kuliko hata huo utajiri wa mali na fedha. Bwana Yesu asifiwe. Utauwa unahusiana na tabia, si na pesa. Furaha kutokana na uhusiano sahihi na Mungu pamoja na watu wengine. Yes. Maana yake furaha yako inategemeana uhusiano wako mzuri na Mungu halafu na watu wengine.
Bwana Yesu asifiwe. Ndipo utakuwa na furaha, kwa sababu kwa Mungu una uhusiano mzuri, lakini na watu wengine sio tu kwamba una uhusiano mzuri na Mungu alafu jirani mmenuniana. Furaha utaipata wapi? Kwa sababu hautacheka na itakuwa hii furaha ambayo unaisemea kwa Mungu ni ya kinafiki, kwa sababu kuna mahali maandiko anasema utampendaje Mungu siyemuona ikiwa wamchukia jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia, ianzie ndani yako kwa Mungu wako, lakini pia kwa watu wanaokuzunguka. Utaiona furaha ya kweli, uhusiano wako sahihi na Mungu pamoja na watu wengine. Haipimi kwa pesa. Tunaelewa? Furaha haipimi kwa pesa. Pesa haiwezi kuleta furaha, utaua, kuridhika wala umaarufu. Si kosa kuwa na pesa, bali ni kosa kudhani kwamba zitaleta furaha. Umeelewa sasa? Kwamba kuwa na pesa si kosa kabisa na tuzitafute, lakini kosa kudhani kwamba zitaleta furaha. Kubwa zaidi ulimwenguni wana pesa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Yawezekana pia tukawa tunafikiria kwamba pesa zinaleta furaha. No. Itafute pesa lakini usitafute furaha kwenye pesa. Bwana Yesu asifiwe. Wako wengi sana wanaotafuta furaha kwenye pesa, hata hii leo bado hawajaipata na wanapata shida tu. Bwana Yesu asifiwe. Yes, unaitafuta furaha kwenye pesa kwa kunywa pombe, lakini matokeo yake pombe na kutesa. Yaani badala ya kuiona raha na amani ndo unahangaika zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Usiitafute furaha kwenye pesa. Pesa inapatikana kwa kuwa na uhusiano mzuri wewe na Mungu pamoja na watu wanaokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Je, unataka furaha na utajiri wa kweli? Basi mtafute Bwana. Mwache akusamehe dhambi zako, mwache alete amani na kuridhika moyoni mwako. Kisha utakuwa na faida kubwa bila kujali kama una pesa nyingi au kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaitaka hii unaitaka furaha na unataka utajiri wa kweli, basi mtafute Bwana. Alafu mwache akusamehe dhambi zako. Kwa sababu huwezi ukawa na furaha ikiwa hauna uhusiano mzuri na Mungu. Na uhusiano mzuri na Mungu unakuja endapo umetenda dhambi. Tafute Mungu, muombe msamaha kwa toba, tengeneza mahusiano yako na Mungu, ndipo utaona furaha imekuja, na furaha yako itakuwa ni kubwa mno, haijalishi kipato chako. Hata kama una pesa kidogo utakuwa na furaha, utafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Wiki hii yachunguze maisha yako kuhusu kweli zinazopatikana katika Mathayo sura ya 6. Muombe Roho Mtakatifu akusaidie uwe na mtazamo sahihi kadri unavyomtumikia Mungu. Unavyoishi kweli wiki hii, yachunguze maisha yako kuhusu kweli zinazopatikana katika Mathayo sura ya 6. Hii ni task, ifanye kwa kusoma sura ya 6 kwenye kitabu cha Mathayo. Si mara moja, si mara mbili, rudia. Inawezekana kwa mara ya kwanza usielewe, kwa mara ya pili usielewe, lakini muombe Roho Mtakatifu akusaidie. Kadri unavyosoma kwa utaratibu mistari miwili mitatu mingapi na kuitafakari, Mungu wa mbinguni atakusaidia, utayaelewa maneno haya. Alafu muombe Roho Mtakatifu akusaidie uwe na mtazamo sahihi kadri unavyomtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa sisi wenyewe ni ngumu, lakini tunaye Roho Mtakatifu aliye msaidizi ambaye anatuongoza na kutusaidia, ambaye ni mwombezi. Tukiwa na unyenyekevu kwa kumuomba atatusaidia ili kwamba tuishi mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Ni kiu ya kila mmoja kuona ufalme wa Mungu, lakini kuna gharama ili uone ufalme wa Mungu. Na sasa yafaa kujitoa kikamilifu kwa Mungu kwa kusikiliza sauti yake na kufata maagizo yake. Kasome hii sura ya 6 ya kitabu cha Mathayo. Mungu wa mbinguni akusaidie unapolitafakari neno hili wiki hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wetu umeisha sana. Niombe kama kuna mtu mmoja tu ambaye anaweza kuwa na nyongeza ama swali. Bwana Yesu asifiwe. Kimya huu naashiria hamna chochote. Niseme Mungu wa mbinguni awabariki. Maana yake hamna chochote, kwa maana hamna swali wala nyongeza katika somo letu la siku hii ya leo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Niombe kumshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo.